Nyota maarufu wa mchezo wa golf Tiger Woods amefanyiwa upasuaji wa mguu wake wa kulia baada ya kupata ajali mbaya ya gari. Nadhani wengi tunamfahamu, ni mmoja kati ya wachezaji wazuri na pia malejendari wazuri wa mchezo huo wa golf, wakiwemo wengi, lakini Tiger ameweza kujizolea umaarufu wake kutokana na yale ambayo amefanya kupitia kwenye mchezo huo. Sasa unaambiwa tu kwamba afanyiwa upasuaji wa mguu na hii ni kutokana na ajali ambayo ameipata ya gari. Tiger alipata ajali hiyo ikiwa ni juzi katika mji wa Los Angeles, Marekani, baada ya gari lake kupoteza mwelekeo ambapo aliumia katika maeneo tofauti ya mwili wake. Sasa katika ajali hiyo gari alionekana akiwa imeharibika sana ama imeharibika vibaya na kulazimika Tiger kutolewa kwa vifaa maalum na kukimbizwa hospitali kwa matibabu haraka. Lakini taarifa iliyotolewa ilisema kuwa Tiger ameamka baada ya upasuaji wa mguu wake wa kulia na anaendelea vizuri kwa sasa. Tunamshukuru na tunashukuru kwa sapoti ya kila kitu kwa kipindi kigumu kama hiki ambacho anapitia. Kumradhi, Tiger Woods anaendelea vizuri kwa sasa, yupo chini ya uangalizi wa madaktari. Kama nilivyoweza kusema hapo awali, Tiger ni moja kati ya malejendari wakubwa kupitia kwenye michezo, lakini pia kwenye mchezo wa golf pale Marekani, na ukimwangalia ni moja kati ya mtu ambaye pia ameleta heshima kupitia kwenye mchezo huo. Tofauti na hapo ni kwamba ukiangalia pia picha ambayo inapita hapo juu ni Tiger anaonekana umri umekwenda, tofauti na miaka ya 2010, 2010 na kumi na kitu hivi. Sasa mambo ni kama hivyo bwana. Hii ni Sport Hit ya Talent Online TV, na leo tuliruka kidogo hadi kule Marekani, Los Angeles, kwa Tiger Woods, ambapo tunaambiwa ajali imemfanya kufanyiwa upasuaji wa mguu wake, japo kweli aliumia sehemu nyingi tofauti tofauti za mwili wake, lakini Mungu anamsaidia, bado anaendelea kupumua na unaambiwa yuko chini ya uangalizi mkubwa. Basi kufikia hapo niseme sina la ziada, na kwamba tukutane kupitia kwenye update zetu nyingine na vipindi vyetu vingine vya Talent Online TV. Kama huja subscribe, na kwamba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia unaweza kutana na notification ikiwa lengo tu ni kupata taarifa zetu. Sina la ziada, naomba nikutakie utazamaji wa vipindi vyetu vingine. Pia niseme tu kwa